Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya siku kadhaa klabu ya Simba kumsimamisha mchezaji wao Mghana Bernard Morrison, sasa ni rasmi, mchezaji huyo tayari amerejeshwa kikosini baada ya kuomba radhi. Sasa baada ya kupewa msamaha huo, Bernard Morrison ameweza kufunguka mambo mengi. Lakini kabla hatujaelekea kwa kile ambacho Bernard Morrison amezungumza baada ya kupewa msamaha, hii hapa ni taarifa ya klabu ya Simba kupitia Ahmed Ali, afisa habari wa klabu hiyo, akiwa anaeleza nini haswa ambacho Simba wamekiamua. Tumsikie hapa Ahmed Ali.
Taarifa kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa inamkabili mchezaji wetu Bernard Morrison. Taarifa ni kwamba rasmi kesi hiyo imefikia tamati hii leo baada ya Bernard Morrison kukutana na kuzungumza na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Awali Morrison aliwasilisha barua siku ya Ijumaa na hii leo siku ya Jumatatu amekutana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba na kuzungumza naye, lakini kubwa kabisa akiomba msamaha kwa uongozi wa klabu ya Simba, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wake na wachezaji wa klabu ya Simba, na kwa kuzingatia maslahi mapana ya mchezaji pamoja na klabu, basi uongozi wa klabu ya Simba ukaamua kumrejesha tena kikosini, na hii leo Morrison amerejea rasmi kambini kujiunga na wenzake, na kikubwa ni kwamba ameahidi kutorudia tena makosa ya utovu wa nidhamu na ameahidi kuwa mtu mwema. Kwa hiyo kwa kuamini kwamba bado ni kijana wetu, bado ni mchezaji wetu, ana nafasi kubwa ndani ya klabu yetu, uongozi wa klabu ya Simba umeamua kuifuta kesi hiyo na kumrejesha kikosini aendelee kuitumikia klabu ya Simba.
Baada ya kuona kwamba ana nafasi kubwa klabuni kwetu, klabu ya Simba imeamua kuifuta kesi ya mchezaji huyo Bernard Morrison. Sasa hiyo ni taarifa ambayo nilikuwa na kurejesha namna ambavyo Simba wamemaliza kesi hiyo. Sasa kwa upande wa mchezaji yeye mwenyewe Bernard Morrison ameweza kufunguka haya hapa. Mimi ni nukuu, yeye kwa upande wake ameeleza kwamba kwanza nimesikitishwa zaidi kwa yale ambayo nimeyafanya. Yeye mwenyewe kwanza kasikitika kwamba anaamini kwamba mbeleni hataweza kufanya tena na kurudia tena makosa. Lakini pia kitu kingine Morrison ameeleza kwanza, sijafurahishwa zaidi kukosa mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ambao waliucheza dhidi ya vijana wale kutoka Ivory Coast ASEC Mimosas. Kwa yeye kwa upande wake amesema kwamba hajaridhika zaidi, kwani alikuwa anauhitaji zaidi mchezo huo, lakini bado anaamini kwamba kuna michezo mingi mbeleni ambayo ataicheza kwa upande wake. Kwa hiyo kwa sasa amesema kwamba hatorudia tena kufanya makosa, kwani anahitaji kucheza zaidi michezo ya kimataifa ndani ya klabu ya Simba na anahitaji kuisaidia Simba. Yeye pia ameeleza kwamba kwa sasa ana mpango kwa sababu bado anahitaji kusalia ndani ya Tanzania licha ya mkataba wake kumalizika, lakini ameeleza kwamba mashabiki watafahamu juu ya hilo. Je, ataendelea kusalia ndani ya Simba na ataongeza mkataba? Je, vipi kuhusiana na zile taarifa kuhusiana kwamba yeye huenda akaenda sehemu ya pili tena akarejea upande wa Yanga? Yeye amesema kwamba hilo alipo, lakini pia mashabiki waelewe kwamba mimi ninataka kusalia ndani ya Tanzania na nitaweza kubaki ndani ya Simba. Hivyo kama Simba watahitaji niongeze mkataba basi nitakuwa tayari. Hayo ndio ambayo ameeleza Bernard Morrison. Unadhani licha ya kusamehewa Morrison, matukio yake haya ya kinidhamu yanaweza kaisha? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.